Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Kristo tuna miletu. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, karibuni sana katika adhimisho la Ekaristi. Leo tunafurahi sana kwa sababu Mungu anatupa zawadi kubwa. Alitupatia zawadi ya sakramenti ya ndoa. Ni Dismas na Flora leo wameamua kubaki mbele ya Mungu na kumuonyesha Mungu upendo wao. Mungu alitupatia zawadi pia ya familia, na kama familia Dismas na Flora aliamua kuishi maisha kwa pamoja na kutengeneza familia katika Kristo. Mungu pia alitupatia zawadi ya maisha. Basi Dismas na Flora ameamua kujitoa maisha yake kwa ajili ya huyu mwingine, mume na mke. Basi kama Yesu alisema, sasa tunaishi mtu mmoja tu, kwa sababu watakuwa mwili mmoja tu, sio kila mtu katika nafasi yake, watakuwa moja katika nafasi moja, ila watashirikisha kila kitu, hasa vitu vya kidunia na vitu vya kiroho. Basi ndugu zangu, leo mbele ya Mungu tunamwachia Yesu na Mungu Mwenyezi maisha ya Dismas na maisha ya Flora na kazi zetu ya kila siku, na kuwaombea na kuomba Mungu awasaidie katika majukumu ya familia na katika majukumu ya maisha matakatifu, ila Mungu awakaribishwe siku moja mbinguni. Basi ndugu zangu, pia tunasali kwa ajili ya wale Wakristo ambao hawajafunga ndoa. Kuna wengine bado wapo njiani, lakini tunamwomba Mungu awasaidie kutia moyo, kupata nguvu moyoni, ila siku moja pia kama Dismas na Flora wapokee na umpokee Mungu na Yesu kwenye sakramenti ya ndoa, umpokee Yesu maishani na ndani ya familia. Basi ndugu zangu, kitu cha kwanza cha kufanya, tujute dhambi zetu ila tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na mungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa maneno na kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Bikira daima, malaika na watakatifu wote, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu na hawa watumishi wako Dismas na Flora, uwashushie kwa rehema neema yako, ili hawa wanaunganishwa mbele ya altari yako wawe na mapendo thabiti kati yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Ninyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lilo neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama walisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusikilizwe. Neno la mwisho ni hili: mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili kulisi baraka. Hilo ndilo neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Kiitikio: nitamuhimidi Bwana kila wakati, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Kila wakati, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliazimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kiitikio: nitamuhimidi Bwana kila wakati, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote. Kiitikio: nitamuhimidi Bwana kila wakati, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule aliyemtumaini. Kiitikio: nitamhimidi Bwana kila wakati. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Shangilio.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mwanasheria mmoja alimjaribu Yesu akamuuliza, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Basi tukae. Basi napenda kuwakumbusha maneno machache tu. Ni kwamba wakati tunapoamua kuishi na mtu mwingine, tunapaswa kuelewa kwamba tunahitaji vitu vinne wakati tunapotaka kuishi naye, kumpenda, how to date. Kuna dada yangu, yeye ana miaka 22 na yeye anaogopa sana. Kuna wakati ananipigia ananiambia, kaka yangu, naomba nisaidie hapa, nimeshindwa.
Hii mambo ya upendo mimi sijui. Mimi nampenda mmoja, anampenda huyo kijana, lakini nimeshindwa, inaogopa sana kumpenda mtu mwingine kwa sababu watu anaumiza sana. Kwa hiyo nampenda, tuliongea sio muda, alikuwa ananitumia message ananiambia naomba nisaidie nifanyaje. Kwa sana nampenda lakini naogopa kuongea naye. Anampenda lakini kufungua moyo ila yeye aingie ni shida, naogopa mno. Nifanyaje? Alafu sijue ni huyu Mungu alinitumia ile ni awe mume wangu, kwa alikuwa na shida. Sijui hapo tunamsaidiaje dada yangu, tufanyaje kumpa mtu mwingine maisha yako, kumpa mtu mwingine akili yako, kumpa mtu mwingine mwili wako. Kumpa sio kitu rahisi. Kwa hiyo nilimwambia, nilikuwa nakumbuka injili ya leo, ndio maana nilichagua injili ya leo. Dada yangu, mpendwa wangu, ukitaka kumchagua mtu mmoja yoyote, unahitaji kuwa na vitu vinne. Kwanza moyo, lakini pia ya pili kichwa hapa kufikiri, sio moyo tu nakupenda mno. Subiri, subiri kwanza, kwa nini unanipenda? Akili, nguvu utakuwa unatoa kwa ajili yake. Unahitaji kutumia nguvu ila upate pesa, kwa hiyo pia yeye na pia anahitaji. Na sio upande wa kina baba, pia mama anapaswa kufanya kazi kwa ajili ya kumfurahisha mume wake. La pili, ya tatu, roho. Roho. Kwa hiyo unahitaji vitu vinne: moyo, akili, nguvu na roho. Na roho. Unaweza kumpenda, alikuwa namwambia dada yangu, unaweza kumpenda huyu kwa sababu unampenda, unaona huyu ni huyu handsome, alafu huyu anafikiri labda dada yangu ni cute, beautiful kama kaka yake. Alafu unaona ni lakini haitoshi. Kumpenda mtu physically, mwili wake, hii ni kitu cha kwanza, lakini tuangalie, twende mbele, huyu anafanya nini? Hapo tunaanza kutumia kitu cha pili, akili, akili, akili. Huyu anafanya nini? Huyu anataka nini? Huyu ana mafikirio yake. Kwa sababu hata nilikuwa namwambia dada, kuna watu ni wazuri nje, lakini ndani hamna kitu, empty, empty. Kuna dada anaweza kuwa mrembo mno, lakini ndani hamna kitu, empty. Hamna wito, hamna kitu cha mbele, hamna maisha ya upendo, hamna biashara, hamna kitu hapa. Outside it's very cute, lakini hapa hamna kitu. Alafu hapa moyoni hata familia hajali. Unampenda, lakini tumia akili pia. Nguvu, unahitaji kufanya kazi kwa ajili ya kumfurahisha mwenzako, kumfurahisha mwenzako. Na kazi sio, sijasema kazi kama kazi, kazi ya vishawishi kwa mfano vitakuwepo kila wakati. Sijaongea kuhusu wale mwenye ndoa, hii hata kama boyfriend and girlfriend, kila wakati vishawishi vitakuwepo. Kwa hiyo hapo ni kazi, ni kazi. Kazi, kumchagua huyu kila wakati unapomuona mtu mzuri zaidi, hapa ni kazi, kazi, kuchapa kazi. Kuchapa kazi pia kujua tuna watoto, basi mimi natoa mshahara wangu kwa ajili ya huyu mke wangu na watoto wangu. Ninatoa zote, pesa zote kwa ajili ya wale wanaokaa pamoja nami. Hapa kazi. Hapa kazi. Kazi. Nguvu, unahitaji nguvu ya kiume kwa ajili ya kufanya, kujitoa zote kwa ajili ya mke wako. Kujitoa hata mwili wako kwa ajili ya huyu. Hapa kazi.
Kwa sababu kuna wale wanawake wengine ni warembo zaidi, hata wazuri zaidi kuliko mke wako. Wapo na wengi. Hapo kazi. Hapo kazi. Nguvu ya kiume kwa ajili ya kumchagua yeye masaa 24, hasa wakati hawakuwepo nyumbani. Hapo kazi. Na roho. Unahitaji, tumeshaongea kuhusu moyo, unampenda, akili. Tufanyaje? Tufanyaje? Pao cha mbele. Tatu, nguvu, kufanya kazi, mchagua kwa moyo wote. Na nne, roho. Ndugu yangu, ukitaka kupata upendo wa kweli nyumbani, haipatikani. Upendo haupatikani nyumbani. Sawa. Hata nilikuwa natoka wapi Kariakoo sasa hivi, kuna Muislamu mmoja ni rafiki yangu mpendwa. Muislamu tulikuwa naye, tulikuwa tunapiga story kidogo. Tulikuwa tunasubiri kitu cha pekee hapo ya kanisa. Ya yeye alikuwa ananiambia kitu fulani, aliniambia kuhusu mambo ya roho. Tunaweza kuwa kama Muislamu, ninaweza kuwa mwanamke hata wanne, nina uwezo kwa sababu mtu mwenye uwezo, lakini sijawahi kupata upendo wa kweli hata kama mwanamke wanne. Nina watoto pia, lakini upendo wa ukweli, upendo mkuu haupo. Sisi Mungu alitupa moyo kutoka kwake, na kuna mtu mmoja tu anaweza kujaza upendo, unaweza kujaza moyo wako. Ni nani? Mungu. Hamna mtu mwingine. Hata kama unafunga ndoa mara 4, mara 5, 6, 7, hata 10. Hapa kuna watoto wa sijui 20. Haweza, upendo wa kweli haupatikani. Unapatikana kwa Mungu aliyefanya mwenyewe moyo wako. Kwa hiyo hawezi kumwacha huyu mwenye upendo. Kila mara, rafiki na dada, wakati napo kipao cha mbele, wakati wa maisha kila siku, umpe moyo wote, lakini mwambie kwamba kuna nafasi kwa ajili ya Mungu, kuna nafasi kwa ajili ya Mungu. Hatuwezi, tutakuwa tumeshindwa kujaza moyo kutoka upendo wa huyu mtu, kwa sababu upendo wa mtu umeisha haraka, umeisha. Siku moja anasema mimi nakupenda, siku inayofuata kama leo nakuchukia, sijui kwa nini, hata sielewi. Leo kama jana nilikuwa nakupenda na hata tulikuwa na jamani, kama hamna kama wewe, lakini leo hata kukusalimia nimeshindwa. Upendo wa kibinadamu inashuka, unashuka, unapanda, unashuka, unapanda, unashuka, unapanda. Leo una utabasamu rafiki yangu, mpenzi wangu, twende, twende, tutakula nje, basi twende, tunafurahisha maisha. Kesho hamna utabasamu, kesho kuna hasira. Kwa upendo wa kibinadamu unashuka, unapanda, unashuka, unapanda. Hamna upendo wa pekee ambao unabadilisha. Yupo juu kila wakati, yupo juu. Ndio maana kama siku moja unaona mke wako, mume wako hayupo vizuri, kuna moja anaweza kukusaidia kubaki pale pale nyumbani. Yeye atakusaidia kubaki hapa nyumbani. Bila yeye unakimbia nyumbani. Basi ndugu zangu, tunamuomba Mungu atusaidie leo kama yeye alitufundisha hapa. Tukitaka kumpenda Mungu, basi tutoe moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote. Na vile vile kumpenda mtu mwingine na kuamua kuishi naye, tunahitaji vile vinne.
Moyo, nguvu, roho na akili. Basi Mungu atusaidie kupendana na yeye abaki pamoja nasi siku kwa siku mpaka siku yetu ya kifo chetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutuliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokuisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Sasa nawakuuliza Dismas na Flora, je, umefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndio.
Je, mko tayari wapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, paeni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Nakuuliza mwana harusi Dismas, unampokea Flora awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Uko sahihi?
Ndiyo.
Okay. Flora, unampokea Dismas mpaka siku ya mwisho, sawa? Awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, Umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huu mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na adhibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi na baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Pamoja. Kubariki na kupeana pete. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Mimi Dismas Clemens Mlelwa na kupokea wewe Flora binti Joseph Masana uwe mke wangu, na ninaahidi ya kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende, nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Endelee.
Flora binti Joseph Masana, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwache.
Mimi Flora Joseph Masana na kupokea wewe Dismas Clemens Mlelwa uwe mme wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende, nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Karibu zaidi. Endelee chini.
Dismas Clemens Mlelwa, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Basi sasa tunaweza kuwaita mume wake na mke wake. Hongera sana mama. Hongera sana. Dada, hongera sana. Sasa mama. Hongera sana mama. Hongera sana mama. Okay. Sasa tunaweza kurudi. Nasoma hapa alafu ile alafu unaenda unasoma.
Mmefunga ndoa milele,
Basi tunaendelea sasa na sadaka. Basi tutoe kwa ukarimu ila tuweze pia kuwapongeza wale mwenye ndoa ambao wanajitoa pia leo kwa ajili, kila mmoja anajitoa kwa ajili ya mwenzake. Karibuni sana.
Nenda nao, nenda wale, tembea nao wale.
Salini undugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Nazokutolea kwa furaha na hawa uliowaunganisha kwa maagano ya sakramenti, uwalinde kwa mapendo yako ya kibaba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe umefanya agano jipya na watu wako, ili hao uliowakomboa kwa fumbo la kufa na kufufuka wajalie hali ya kimungu katika Kristo na urithi wa utukufu wake mbinguni. Neema hiyo kubwa umeionyesha katika ndoa ya mume na mke, ili sakramenti hii inayofanyika itukumbushe kima ya ajabu ya mapendo yako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twakusifu tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili Kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilioenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Jude Thaddeus na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, hasa ndugu zetu Dismas na Flora, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kama familia katika umoja, tusali kama Yesu alivyotufundisha. Baba yetu. Ndugu zangu, tumsihi Bwana amshushie kwa wema baraka ya neema yake huyu mama mtumishi wake aliyemuoza kwa Bwana huyu katika Kristo. Nao hawa waliounganisha kwa agano takatifu awaunganishe katika upendo mmoja. E Mungu Mwenyezi, mtazame kwa wema mama huyo mtumishi wako aliyefunga ndoa, ambaye anakuomba umjalie baraka yako. Neema ya upendo na amani iwe ndani yake daima, awafuase wanawake watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima. Ampe heshima ipasavyo, aumpende daima kama Kristo alivyolipenda naye kanisa lake. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili watie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote. Wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao. Na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho wa ufike uzima wa wateule na ufalme wa mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Au amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Ndugu zangu, huyu mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo.
Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ni wakati wa kuijongea meza ya Bwana. Watakaoweza kuijongea meza ya Bwana ni wale Wakatoliki ambao wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kuijongea meza ya Bwana. Mungu ni mwema.
Tuombe. E Bwana, sisi tulioshiriki meza yako tunawaombea wanaharusi hawa waliunganishwa kwa sakramenti ya ndoa, waambatane daima nawe na kulitangaza jina lako mbele za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asi karibuni, nawakaribisha ili njooni na tutasahihi hapa cheti cha ndoa. Ninyi pia mnaweza kuendelea kuimba. Kwaya naomba nisaidie. Jina lako mbele sahihi yako.
Basi pia tuwapongeze tena na makofi mengi. Tena hongereni sana, na kama nilikuwa navyosema, kila laheri nawatakieni kila laheri. Kuna kazi nyingi ya kufanya, lakini Mungu yupo pamoja nanyi kila wakati. Basi hongereni sana pia kwa sababu ni mfano wetu. Kuna wale anakaa hapo hapo kanisani lakini bado hajafunga ndoa. Naona kwa hiyo pia mfano wetu. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu anatupa mfano na inawezekana, sio familia zote navunjika. Kuna wale ambao wanajitahidi sana, wapo na furaha, wana watoto, mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, ana vitu vyao na wapo na nguvu mno na wapo wanaendelea mbele. Kwa pia inawezekana, inapatikana. Sisi tunawafahamu wale ambao wameshindwa, lakini hatuwafahamu wale ambao wapo vizuri. Kwa hiyo basi asanteni pia kwa kuwa mfano wetu. Asanteni. Na hatuwezi kuwasahau, kila mara tunapowakumbuka tuwaombee, kwa sababu wanahitaji pia msaada wetu. Nasema mama, ni kweli. Hata mimi nahitaji msaada, mama anasema pole. Basi tusimame tupokee baraka za mwisho. E Bwana, e Baba mwema, wawezeshe hawa waliofunga ndoa mbele yako. Bwana anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Bwana awe nanyi. Bwana Yesu aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu. Amina. Yeye aliyelipenda kanisa lake mpaka mwisho awashushie daima mapendo yake moyoni mwenu. Amina. Bwana awajalie ninyi mnaungama imani ya kufufuka kwake, mtazamie kwa furaha kupata heri ya mbinguni. Amina. Ni nyote mlio hapa, wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Basi nawatakieni jioni njema na sherehe njema. Asante.
Chukua hivyo wanavyoongeongea watakuwa na
Nilikuona mpendwa wangu katika ndoto, nikahisi ubavu wangu umelegea legea. Kumbe ni wewe kipenzi changu uliyetwaliwa kutoka kwangu.
Asante sana mume wangu, asante sana kwa kunichagua. Naapa kuwa mwaminifu. Asante sana kwa kunichagua. Tupendane,
Tupendane,
pendo lisilo na kifani,
pendo lidumu siku zote. Tupendane,
pendo lisilo na kifani,
pendo lidumu siku zote za maisha yetu.